Na mwanafamilia wa Rick Media, nyuma yangu kama unavyoona hapa nipo katika daraja linalofahamika kama Tingitingi. Ni daraja linalopatikana Temeke Yombo Kilakala. Of course ni daraja ambalo ukiwa na roho nyepesi huwezi ukakatiza. Ni daraja ambalo of course linahitaji marekebisho haswa katika usalama wa watu kupita katika haya maeneo, ingawaje watu bado wanakatiza. Hii imekuwa ni hatarishi kubwa sana, na kwa mujibu wa wakazi na wahusika wa maeneo hayo hususan wajumbe, wanasema kwamba kuna hatari nyingi ambazo ziliwahi kutokea kuhusiana na watu kukatiza katika hili daraja, ingawaje wahusika wenyewe tayari walishapiga marufuku watu kukatiza katika hili daraja, ila still bado watu wanaendelea kupita katika haya maeneo ambayo ni mahususi kwa ajili ya kukatiza kwa treni. Sasa sisi kama Rick Media tunachokifanya leo ni kuja kukuonyesha hili daraja, lakini pia kuzungumza na wahusika wakuu, na hapa nazungumzia wajumbe ambao wao watatupa habari kwa upana zaidi kuhusiana na hili daraja, lakini pia hatari ambazo zilishawahi kutokea kwa watu kukatiza katika hili daraja, na inakuwaje wahusika wenyewe wameshatoa angalizo kwamba watu wasikatize katika haya maeneo, la still bado watu wanaendelea kukatiza. Kama unavyoona watu wanaendelea kukatiza katika eneo ambalo ni hatarishi, ni hatari. Kama nilivyosema, ukiwa na roho nyepesi huwezi ukakatiza. Mimi naitwa Charming Charles, twenzetu. Na mwanafamilia wa Rick Media, kama nilivyokuambia kwamba tutazungumza na wahusika wakuu katika haya maeneo ambao ni wajumbe ambao watatupa maelezo mapana zaidi kuhusiana na hili daraja la hapa. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru.
Majina yako kamili, wewe ni nani, lakini pia ni mjumbe wa eneo lipi hapa, kwa sababu nimepata habari kwamba hili daraja kuna wajumbe wawili.
Kwa majina naitwa Ramadhani Salum Kijupa, ni mjumbe shina namba 1, lakini nashirikiana na mjumbe mwenzangu ndugu Kisede, ni shina namba 14. Kwa hiyo kwa pamoja katika eneo hili ndio tuko sisi ambaye tunasimamia.
Twende amini kwamba direct kwenye hii taarifa yetu ama hii habari ya kuhusu hili daraja la hapa. Hili daraja labda kwa maelezo mafupi, kwa historia fupi, labda unaweza ukawaambia Watanzania na wale ambao walikuwa wafahamu kuhusiana na historia kidogo ya hili daraja la hapa.
Hili daraja limejengwa muda mrefu tu uliopita. Tuseme hata sisi wengine tunatoka vijijini huko tumelikuta. Lakini uzuri wa miliki au watengenezaji wa hili daraja, kuna tangazo hili limewekwa hapa kwamba ni marufuku kupita juu ya daraja. Lakini kama binadamu huwa hawapendi kuzunguka, ndio shida iliyopo kwamba wao hawapendi kuzunguka, wanapenda kukatiza hapa. Lakini vile vile kwa sasa imekuwa hatari zaidi, kwa sababu kwanza lilikuwa liko vizuri, ina maana hata kama unapita kwa hatua zako zile zile, lakini sasa hivi inafika hatua, kuna stage ukifika lazima utanue mguu zaidi. Lakini watu ukiwaambia hiyo wanakuwa kama hawalioni na wao wanaendelea kupita.
Tangazo liliwekwa, wewe kama mjumbe, haikuwahi kutokea labda mkaunga nguvu na wajumbe wenzako kutengeneza labda kikao, mkutano na wananchi katika namna kuweza kuwaambia kwamba wasio wanakatiza katika maeneo?
Vikao vimekaliwa vingi, na hata sasa hivi kwa hapa bondeni hapa kuna watu wanafanya kama vile sehemu ya kumwagia haja ndogo. Kwa hiyo ulinzi huo upo, lakini huku juu huku naye huwa tunawaelekeza kila siku. Lakini mtu anatoka kule anakatiza, anatoka huku anakatiza, kwa hiyo inakuwa kidogo iko vurugu vurugu namna hiyo.
Sawa, wewe kama mjumbe na wajumbe wenzako, lishai habari labda kuitaarifa kuipeleka katika uongozi wa juu kutafuta namna ya kuweza kuzuia watu wasio wanakatiza katika maeneo?
TAZARA tulipeleka taarifa, lakini wakasema kwamba wao washaweka kibao hapa. Kwa hiyo kibao chao ni tosha kabisa kwamba hapa juu haruhusiwi kupita mtu. Kwa hiyo wao kama wao inakuwa imeshatosha hiyo. Kwa hiyo sisi kama sisi naye hatukati tamaa, lazima tutakuwa tunawaongelea hao watu kwamba jamani, pita chini ili uvuke kwa usalama.
Pale inapotokea sasa mtu kama amepata hatari baada ya kukatiza katika hili daraja inakuwa vipi? Yani ili swala ni kwamba labda wenyewe TAZARA wanalipokea ama linakuwaje?
TAZARA hawalipokei, maana ishatokeaga ajali moja hapa ya mtu kugongwa, lakini TAZARA kama TAZARA wao hawahusiki na lolote, kwa sababu njia yao ni kupita treni tu na sio binadamu. Kwa hiyo wewe unavyopita binadamu ni kwa ujeuri wako tu. Sasa lolote litakalokukuta kwenye njia hii, hiyo utajua wewe pamoja na ndugu zako, lakini wao hawahusiki na hilo. Ndio iko hivyo.
Yes, sawa kiongozi wangu. Mwanafamilia wa Rick Media, bado tupo na mjumbe mwingine ambaye tutazungumza naye.
Katika namna kuweza kupata habari kidogo kwa upana zaidi kuhusiana na hili daraja letu. Kiongozi wangu, heshima yako.
Asante bwana, mambo vipi?
Shwari.
Fresh.
Fresh. Majina yako ni nani, lakini pia wewe ni mjumbe mwingine, ni mjumbe wa sehemu ipi, shina lipi?
Kwa majina mimi naitwa Suleiman Shomari Kisede, mjumbe wa shina namba 14. Shina ambalo kwa bahati nzuri linaangalia sana uwanda wa daraja hili la Tingetinge. Ya.
Sawa, wewe tangia ulipoanza kulifahamu hili daraja, labda hatari ambazo tayari zilishawahi kutokea katika hili daraja ni hatari ngapi na zilikuwa vipi?
Kwanza kifupi, labda mtangazaji nataka nikuambie jambo la muhimu sana na la busara. Hata ajali zinazotokea hapa ni nyingi, sio kwamba mtu kugongwa tu na treni, lakini wapo raia au wakazi au wananchi wanaopita hapa juu wenye roho za wenzetu, roho zao zina spare. Kwa mimi roho yangu haina spare hapa mpaka China, siwezi kupita, lakini kwa wenzetu wenye roho zenye spare wanaopita wengi anawakuta. Hususani mwenyewe kwa mikono yangu kwa kushirikiana na jeshi la polisi nishakutoa taarifa, watu wanaanguka hapa tunaokota. Tulishazika kijana wa shule ya msingi mwenye miaka kama 11, tulishazika bi mmoja katoka si Mtwara akaja kutafuta mwanae, kakatiza juu ya daraja hapa, akashindwa kujitetea, kaanguka na uhai kapoteza. Kwa hiyo ajali hizo nyingi zinatokea kutokana na daraja hili, lakini yote yanatokana na wenyewe sisi wa Tanzania kuwa na akili ngumu, kwa sababu nasema akili ngumu kama TAZARA wenyewe hapasi kulaumiwa, wameweka kizuizi, wameweka tangazo lao kwamba mahali hapa si salama sana kwa kupita kwa binadamu kwa miguu. Hapa ni kwa ajili ya kupita treni tu, sio raia kukatiza. Lakini sisi wenyewe basi tunaleta ile jeuri na kujiamini, tunakatiza kwa miguu. Sasa hili sijui alaumiwe nani, kwa sababu wenyewe washakwambia usipite kwa miguu, unawala usikatize hapa, napita treni tu. Lakini si njia tunaiona, kuna barabara ya lami ile. Ukitoka na Tandika unapaswa ushuke pale kona mbaya wanapaita, unakatiza chini ya barabara lami na una uwezo wa kuvuka upande wa pili, basi unaenda moja kwa moja, unarudi tena kwenye reli, unaendelea na safari zako. Hakuna ulazima na umuhimu wa kupita juu ya daraja. Basi sisi wenyewe wa Tanzania.
Katika hizo ajali ambazo zilishawahi kutokea hapa na ukasema kwamba ulisaidiana na jeshi la polisi, polisi walikuona walizungumza kitu gani katika kuhusiana na hizo ajali na watu kukatiza katika eneo ambalo si rasmi watu kukatiza?
Sasa na jeshi la polisi nao tunavyowapa taarifa kama hizi, wenyewe wanaomba sana ushirikiano kwamba angalau tuwaambie watu hakuna kupita, msipite, msipite. Lakini inashindikana kwa sababu watu wanaambiwa usipite, bado muda mwingine watu wanapita na mara kwa mara. Lakini vile vile kipindi kigumu sana na cha hatari sana kipindi cha usiku, kwa sababu ili eneo unaoliona ndio eneo lilikuwa linaongoza sana kwa ukabaji. Basi tu tunashirikiana sana wajumbe pamoja na kamati za ulinzi usiku. Sasa hivi tunaangalia sana swala la usalama, lakini hapo zamani kulikuwa hapa machinjioni wanapaita. Kwa mtu ukitumbukia, ukija ukishafika katikati ya daraja kule nyuma wanatokea wengine, na huko mbele unakokuja wanatokea wengine, kwa unakuwa kwenye tando kwenye 18 yao. Kwa hiyo wanakusachi vile wanavyotaka, kwa sababu ukizingua wanacheza na wewe chini, na wewe ukiogopa kwenda chini basi tu watugawe.
Hapo hapo mjumbe, kuna amini kwamba watu tayari ambao washapoteza uhai kuhusiana na hilo swala kwamba wanakutana na watu mbele na nyuma na wanatupwa kimakusudi.
Ya lishatokea. Asubuhi mnaweza kukuta mwili umedondoka hapo, kaangukaje? Basi mnabaki kujiuliza, au labda alipita juu, kakabwa, kafanya hivi hivyo. Wengine walevi, mtu keshapiga vitu lakini hataki kupita chini kwenye mali, kwenye usalama, yeye atakakatiza darajani. Kama unavyoona watoto wetu wanatoka na shule hao, ukiwaambia hao shukeni chini hao, wanakuwa labda mimi nimekula chumvi nyingi, wenzangu wamekula chumvi ndogo, wanaloza spare. Hawataki kushuka chini, wanakatiza juu, lakini hatari ndio hizo zinatokea. Si salama.
Ulinigusia kuhusiana kwamba swala la ukabaji mmelidhibiti kutokana na masuala ya kutengeneza ulinzi na vitu kama hivyo. Labda hamje kufikiria nyinyi kama wajumbe kutengeneza mkakati labda wa kuweka labda uzio wowote kwamba kwa watu kukatiza maeneo haya?
Swala liliopo sasa hivi tunajadili mimi na mjumbe mwenzangu hapa. Kwa bahati nzuri juzi tu kuna watu wa TAZARA walikuja kukatakata miti kupunguza hapa, tukachukua namba zao. Tunataka tutoe elimu, kwa sababu vile vile kwa fursa nyingine sisi ni mabalozi wa nyumba kumi, lakini pia ni viongozi katika taasisi ya Umoja wa Amani. Tunazungumza sana swala la amani. Tunapoona sehemu kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, tunapaswa sana kuingilia kati ili mambo yakae sawa. Kwa hiyo tuna mpango wa kuonana watu wa TAZARA, tuwape angalau mawazo kama watayapokea, maana hatusemi lazima wayapokee kwa sababu wao ndio wenye mamlaka na ile daraja. Kama inawezekana basi vibanda vilivyokufa wavirudishe, afu zifungwe beria kama sehemu nyingine tunavyoona reli inapokatiza na magari kuna beria, kwamba treni inapokuja wanafungua beria yao, inapita treni. Na hapa tushauri, tunataka tuwashauri au kupitia media hii, kwa sababu wanaona tunawashauri kama sisi mabalozi kwamba iwekwe basi beria Upande huu na upande ule. Raia anapotaka kukatiza anaulizwa unapotoka wapi, unaenda wapi, na hapa si ruhusa kupita, shuka kule kama inawezekana. Lakini huu ni ushauri, naomba tu upokee kwa mikono miwili.
La mwisho kwa wahusika kama hivyo TAZARA, serikali, lakini pia kwa wananchi na wale ambao wanakutazama sasa hivi na tayari kwamba ni watu ambao huwa wanakatiza sana katika haya maeneo.
La mwisho nawaambia Watanzania, sehemu yoyote yenye hatari ukiambiwa na kibao kama hiki kimewekewa alama usikatize, basi usikiuke, kwa sababu baadaye likija kutokea hatari utaomba msaada, utailaumu serikali au utalaumu wahusika zaidi wa eneo lile, wakati kumbe mwenyewe umekiuka maadili na sheria iliyoweka. Tuzingatie sheria. Lakini ujumbe wangu wa mwisho kabisa, tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze sana, tubaki majumbani, tuhesabiwe ili kazi iendelee. Asante sana.